Mtazamaji wa Bongo 5 TV, kama tulivyokujuza awali kwamba tupo ndani ya wilaya ya Gairo na hapa tupo Gairo mjini na tumepata bahati ya kukutana na moja ya mapromota maarufu zaidi hapa wilayani Gairo, anaitwa Mathias. Mkubwa, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema kabisa. Naona tanuka sana.
Bwana, si unajua tena mwili ushafikia unakula unachokipata.
Maisha yanaenda sawa.
Namshukuru Mungu bwana.
Okay. Mathias, wewe ni mmoja wa mapromota maarufu sana hapa wilayani Gairo. Kazi hii umeanza lini?
Oh, kazi na miaka mingi. Of course kwa sababu sisi mapromota wengi wa vijijini hatujasoma. Siwezi kukumbuka nilianzaanzaje, lakini hadi ni miaka mingi sana. Naweza nikasema sasa nina mwaka kama 25 nafanya shughuli za muziki.
Yes, ushawahi kuleta wasanii wakubwa hapa?
Wasanii wengi nimefanya nao kazi Gairo.
Kama nani ambaye ulishawahi kumleta mkubwa mkubwa?
Kama kina Professor J, kina Afande Sele, kina Dully Sykes na wengine wengine wengi, kama sikumbuki wengi kwa sababu nilikuwa sina diary ya kuandika. Lakini wengi wamefika wilaya ya Gairo nikiwaleta mimi nikishirikiana na kakangu mmoja ambaye ni mbunge sasa hivi, Mheshimiwa Shabiby. Ndio tulikuwa tukileta wasanii, mimi natumika sound yangu. Lakini mimi ni kama promoter ambaye niko wilaya ya Gairo nafanya kwa sasa hivi wilaya, lakini kipindi hicho ilikuwa sio wilaya. Kwa ni promoter wa siku nyingi na nimefanya kazi nyingi za muziki. Ikifika siku za sikukuu lazima mimi ndo natoa burudani, sherehe zozote za kiserikali, sherehe za chama. Kwa nimefahamika kwa pia UMC kwenye maharusi mbalimbali nafanya shughuli hizo. Kwa hiyo nina uzoefu sana na kazi hizi za upromoter pamoja na kumiliki vifaa vya muziki.
Wakati tupo kijijini kwa marehemu Pancho Latino ambaye amefariki siku 3 zilizopita, tuliongea na babake na babake alituambia kwamba mmoja kati ya watu ambao wamesababisha au labda wamepelekea Pancho Latino kufikia hapa alipo maarufu wote ni wewe, wewe ndio ulimtoa kijijini. Hebu tueleze kidogo basi, ulimpataje Pancho na ukaweje mpaka mkaanza kufanya naye kazi na akaja kupatikana kwa baadaye akaja akawa producer mkubwa zaidi Tanzania?
Pancho Latino nimpokea kwamba kipindi hicho mimi napiga kazi za muziki, Pancho alikuwa anapenda sana muziki. Lakini katika kupenda muziki nilikuwa na kipindi hicho mimi nilikuwa na ma DJ nawafundisha. Kwa wakati nawafundisha ma DJ, Pancho naye alikuwa ni mmoja wapo. Lakini katika DJ yeye akawa kwenye DJ anaupenda asilimia 40. Anapenda sana mambo ya mabiti biti. Kwa kila anapochukua kompyuta yeye anataka kuweka ma effect yake yale, anasikiliza, anaongea, anabeba na Yesu. Nataka DJ sema haya nini? Kwa hiyo yeye mwenyewe akawa anapenda tu mambo ya mabiti biti, kutengeneza mabiti nini. Kwa hiyo kana tunashindana naye ofisini kwangu, wenzao wanataka DJ, lakini yeye DJ asilimia kidogo, lakini anapenda sana kutengeneza hayo effect. Sababu kipindi hicho Gairo nzima hakuna mtu mwenye kompyuta, nilikuwa ni mimi tu. Kwa hiyo kimbilio la vijana wakati tulikuwa tunatumia kutoka kwenye disco la kutumia CD, tulivyohamia kwenye kompyuta mimi nikakimbilia kompyuta. Lakini kompyuta tulikuwa tunatumia zile sio laptop yale makubwa yale. Lakini monitor zinakuwa nazo kubwa. Kwa sababu Pancho Latino walipoona kwamba Gairo mtu mwenye kompyuta ni mimi, akawa ni kimbilio lake sasa mimi. Kwa hiyo tuko naye ofisini pale tunashinda naye, lakini yeye wakinzoa akifanya disco, yeye anapenda tu mabiti biti nini. Kwa hiyo tulikuwa tukiishi naye hivyo. Kwa utakuta kwenye DJ anaweza kafanya asilimia 20, asilimia 40, lakini yeye zaidi mambo yake yawe ya kutengeneza mabiti biti.
Yes. Na hiyo safari yake sasa mpaka unamtoa kijijini ilikuweje mpaka akaanza kufanya kazi na
Hakule kijijini kwao ni watu wa dini dini sana. Sasa kule unakuta kama kuna kitu kinamfunga. Sasa mimi ni mtu wa muziki. Kwa hiyo akaona huku ndo kunako kubalika yeye, ndo akaja kuniomba. Kama brother, mimi nafahamu mambo ya muziki na DJ naujua, naomba tukae wote. Basi tukaanza kukaa naye 2003. Tumekaa naye kwa tukileta wasanii, tunakuwa naye, tukienda kupiga disco hapa, tunakuwa naye. Ni kijana ambaye alikuwa anajipenda, anavaa vizuri. Siku hizi mnaita siku damshi, alikuwa na damshi kweli kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa nampenda shule zetu za muziki, lazima ukitoka na vijana wewe mnapendeza, watu wana shati. Kuonekana watu wa muziki mmekuja. Lakini ndio unavyomfahamu marehemu Pancho Latino.